Jambo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na kama vile mimi husema kwamba asema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. Naam, nilifika katika maeneo kadha wa kadha ambapo basi nilijionea mambo na miambo. Kwa hivyo Jumamosi ya leo bana, niruhusu nikujuze nilifika maeneo yepi. Naam, nikaanzia eneo la Kahawa hapa Nairobi. Kahawa hapa Nairobi, yasemekana kwamba kuna mlofa mmoja mtaani hapa alipata hasara kwa kukosa kuwahi dem baada ya kumnunulia nyama kilo. Naam, wacha na, nyama kilo kivipi? Huyu ni jamaa ambaye alienda kwa msichana fulani ambaye alikuwa na nia, walikuwa wamekuwa marafiki kwa muda mfupi, so alikuwa na nia ya kumrushia mistari, unajua ile kusema will you marry me? Kwa hivyo akaenda kwa msichana ndio anamrushia mistari ili waanze. Na unajua Valentine ni next week, Valentine ndio imenukia nukia. Kwa hivyo basi imenukia nukia, jamaa akaamua acha jaribu, jaribu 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 bahati, lakini akaenda na surprise surprise, akaenda akapata binti, surprise surprise, binti anaangalia alipoangalia anafikiria ni inaweza kuwa nini, huyu jamaa anakaa romantic aje, ni nini analeta? Kuangalia vizuri, akampatia, akasikia kitu kizito, kuangalia akapata ni kilo 1 ya nyama mbichi, si ati wameka fry ama lakini kilo 1 ya nyama mbichi. Ai, patia surprise surprise. Alafu baada ya kumpatia nyama msichana anashindwa, unajua amekuwa anashindwa kuwa disappointed, anashindwa fry, labda alikuwa ana expect jamaa amemletea ring, anashindwa nini. Anyway, akamwambia ni zawadi mapema tu apike waandae, alafu akamwambia hata hii weka kwa fridge, alafu tuende sasa kwangu, tuende kwangu. Msichana akasema oh, unanihonga ndio nipeleke kwako na nyama. Hivyo ndio basi posa iligonga mwamba. Akijaribu kurusha mistari, mistari kagonga ukuta. Ai, wanaume ni training tunahitaji ama nyama nyama. Hata ni heri ungempeleka hoteli umbaie nyama basi, kama niyo nyama mpeleke nyama choma mahali akule, lakini unanunulia nyama kilo mzima, anaishi peke yake. Aya, anyway, ama uliona kamekonda, sasa unataka adode. Aya, sijui Victor ya choma, nimeacha. Naam, nikatoka katika eneo hilo la Kahawa Nairobi, na ni jamaa Nairobi, nikavuka mpaka eneo la Makongeni Thika. Makongeni Thika, yasemekana kuna mkazi mmoja alilazimika kuhama chumba alichokuwa amekodi mtaani hapa alipovamiwa na kunguni wa ajabu baada ya kuzozania demu na mwana wa mganga. Yaani huyu ni mganga ambaye eneo la Thika Makongeni ni mtu ambaye anajulikana kufanya kazi za uganga. Kwa hiyo basi akafika mahali jamaa amepata msichana fulani anapanga kuoa, na kumbe huyo msichana naye amechumbiwa pia na kijana huyo mganga. Mganga pia na vijana kuoa. Kwa hiyo basi wakaanza kuzozania. Watu marafiki zake akamwambia achana na huyu. Achana na huyu. Huyu ni mtoto wa mganga. Naye akasema of course kwani mganga ni nani? Kubishabishana hivyo. Jamaa alipata anatembelewa na kunguni mpaka hata akitoka kuoga kuna kunguni mpaka kwa nywele. Aenda ananyoa nywele anaipata iko kunguni wa ajabu, si kunguni wa kawaida. Ai! Hey. Aya, marafiki zake akamwambia ndio faida ya kung'ang'ania binti pamoja na mtoto wa mganga. Haya, semi kitu. Na unapotafakari juu ya haya yalifanyika eneo la Makongeni Thika, ungedhani sijui ni wapi, lakini ni hapa Makongeni Thika. Nikavuka mpaka Makupa. Makupa Mombasa. Makupa Mombasa, jamaa mmoja wa hapa alijitetea vikali kwa wakwe zake akidai mkewe alitumia visingizio ili amwache. Inasemekana kwamba mke wa jamaa huyu alirudi kwa wazazi wake wanaoishi mtaani hapa na jamaa akafika kujua kilichofanya aondoke nyumbani. Wakwe zake walimwambia binti yao alilalamikia kuwa jamaa hamuonyeshi mapenzi ya dhati na huchelewa mara kwa mara na hurudi nyumbani usiku wa manane. Jamaa akashtuka, mnaongea kuhusu mimi? Mimi narudi nyumbani usiku wa manane, mimi nachelewa, mimi simuonyeshi mapenzi. Jamaa akashtuka. Unajua, sijui kama ni kujifanya ama si kujifanya. Hapo ndio unafika unasikia kesi ni your word against mine. Binti mke anasema huyu jamaa anakuja nyumbani late, hanionyeshi mapenzi ya dhati. In fact anaingia kwa nyumba saa 8 za usiku wa manane na kadhalika. Na jamaa anashinda ni mimi mnaongea juu yake. So sijui nani anasema ukweli nani anadanganya hapo. Kwa hivyo jamaa anaenda kujitetea kwa wakwe zake, lakini wakwe anamwambia kwamba huyu alitumia visingizio tu, alikuwa na nia nyingine tu, la sivyo hii si kweli. So sijui wazazi hawa.
Ambao ni wakwe, waamini nani? Waamini huyu jamaa ama waamini binti yao? Unabaki hapo. Nikitoka kule basi eneo la Makupa Mombasa, nikavuka mpaka eneo la Kilgoris, Kilgoris eneo la Narok pale, Kilgoris Narok, ambapo basi kuna jambo lilitokea hapa ambapo Kipusa mmoja wa hapa alipata furaha isiyo na kifani mke wa sponsor alipompa hela aanze biashara baada huyo kumtia mimba na kumwacha akihangaika. Na kulingana basi na habari ni kwamba unajua ilifanyika hivi. Huyu ni binti ambaye wale wasichana ambao wanatafutanga masponsa, wanatafuta mubaba, akapatana na mubaba na akajua kwamba huyu mzee ameoa. Lakini licha kwamba alijua ameoa, akaamua maybe juu ya pesa yake, maybe sijui. Lakini basi akaamua kufuatana na huyo sponsor, akakaa pale. Kwa hivyo akaendelea na uhusiano kidogo, mama akajua na mama akanyamaza tu. Akajaribu kuuliza mzee, akajaribu kumkanya mzee, akaona mzee amepinga na mama ameomba. Kuna udhibitisho kwamba ni kweli. Wakati ulifika kwa zile raha zao, msichana wenyewe akawa mjamzito. Nani mwenye ujauzito? Huyo mzee. Mzee mwenyewe ni mume wa mtu. Kwa hivyo ndio sponsor wake. Kwa hivyo mzee naye akaangalia akasema, oh, nimekuwa nikikana kwa mke wangu, oh, sina mtu. Kwa hivyo ikiletwa itasemekana kwamba ilikuwa ni ukweli kuanzia mwanzo na nimekana kabisa. Nimekana ile kabisa hakuna. Hakuna. Kwa hivyo amepanguza mdomo kama kuku. Hivyo. Kwa hivyo jamaa akafika mahali ataficha wapi aibu. So kila alichokifanya alikana, akaambia msichana, mimi hata msichana simjui. Akakana kabisa mimba si yake na akakataa. Akasema hakuna kitu kama hiyo. Akamruka msichana futi 20. Wachana futi 10, futi 20. Msichana akabaki pale. Msichana mwenyewe hana wa kumtegemea vile unless amtegemee Mungu. Kwa hivyo hana mihela na ndio hiyo basi kimeumana. Sasa fanyeje? Kwa hivyo ikawa ni kugumu zaidi, lakini kilichotokea pale ni kwamba mama akaangalia akaona mtoto wa mume wangu. Si ni mtoto wangu. Mama akaenda akachukua pesa kisirisiri tu, kivyake tu. Akachukua pesa akaenda siku moja akapatana na msichana na ni mjamzito. Msichana akafikiria leo kimeumana. Akafikiria ni vita, mama amekuja. Maana ameenda amepatana mahali. Akafikiria kabisa ni vita. Hata akiwa wewe ulikuwa umeiba mzee wenyewe, alafu ndio unakuja mnapatana mama mwenyewe. Wewe utafanyaje? Kwa hivyo akajua ni kubaya. Lakini kilichofanyika ni kwamba mama akaingia kwa kibeti, akachukua hundi la pesa. Akaambia msichana wa watu, fanya hivi. Hii pesa nakupatia utunze huyo mtoto wako. Mimi na watoto wangu na nina mume wangu. Kile ambacho naomba ni kwamba pata hizi pesa, si pesa kidogo za kuanzia biashara, hundi mzuri. Na ni walikuwa ni watu masonko wana pesa. Na akamwambia anzisha biashara, jitafutie, tunza maisha yako na mtoto wako, nisikuone karibu na mume wangu tena, nisikuone karibu na mume wangu tena. Ah, huyu ni mama hatari. Yaani mama anapatia msichana ambaye alikuwa anatumia mume wake kama sponsor, anampatia, anakuwa pia sponsor. Hey, wote baba na mama wamekuwa sponsor. Ai, akampatia, akamwambia ndio anzishe biashara na tafadhali usisongee mume wangu tena. Nikipata kile utapata nacho hujui. Ah, hata akiwa wewe utarudi kwa huyo sponsor kweli? Amekuruka hivyo hata na wewe mtoto. Anyway, haya wacha tusubiri, time will tell. Sijui itakuwa kuwaje. Ni eneo la Kilgoris Narok. Wanadada wangapi wanaweza kufanya hivyo? Wewe ambao unanitizama pale, wewe unaweza fanya hivyo? Hey. Haya, sema kakufia huko, si ndio? Anyway, vile vile ninapomalizia niruhusu, zamani kuna kijoto hapa leo. Niruhusu niweze kumalizia eneo la Mesondo. Mesondo iko Konoin. Konoin kule Mesondo. Naam. Yasemekana kwamba kuna buda mmoja wa hapa alitakiwa aache tamaa alipotaka alipwe mahari ya pili, akisema bintie alijipatia ya kwanza, alilipia ya kwanza. Kulingana basi na mdako ni kwamba binti alipoolewa Buda aliitisha mahari kwa haraka, japo alijua Polo aliyemwoa Kipusa hakuwa na kitu. Kwa hivyo binti aliamua kutumia mshahara wake kulipa mahari babake akome kusumbua mumewe kila mara. Yaani hao ni watu ambao wameoana. Kwa hivyo wamekaa pamoja kwa ndoa, na ukisikia story yao pale mwanzo, jamaa hakuwa na pesa vile. Na baba ya msichana akawa ametishia. Na hao wazazi ambao mnafika mahali mnatishia, na sasa hata wewe mwenyewe ukioa hukuwa na mali hivyo, labda mwenye hata wewe labda ulisaidiwa. Sasa ndio huyu umefika mahali umekuwa mkali kwa kijana wenyewe, mkali kwa msichana wenyewe. Hasa binti akaangalia akaona, ai, napenda huyu jamaa. Lakini vile baba ameweka vikwazo ni kama hatakubali. So binti akakusanya pesa twake, salary yake pole pole, akapatia jamaa. Jamaa akakuja akalipa mahari. So kumaanisha kwamba huyu binti alijilipia mahari.
Baada ya kulipa mahari, sijui likaakaje, ikafika mahali baba akagundua na akajua. Alipojua, baba alikuja huko akamwambia nataka mahari. Wanamuuliza, we mzee, si mahari ni majuzi, si kitambo sana umelipwa mahari. Akasema hapana, nataka mahari ile ya kwanza ni binti yangu ndiye alitoa. Kwa hivyo nataka ya kijana yenu. Wewe ni mahari unataka ama ni ya kijana yao unataka? What is the difference? Akikupatia shilingi 10,000 na shilingi za binti yako 10,000, kwani what is the difference? Si ni pesa. Lakini pia kujilipia mahari, lakini pia kusaidia, sioni wakupenda. Wasemaje? Maoni yako yepi? Ni sawa si sawa? Mtu ajilipie mahari hivyo, is it okay? Wasemaje? Ni katika pita pita za kwangu nakwambia, nilikwambia leo kuna vioja na viroja, ambapo sikuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, nakwambia ulimwengu huna mambo. Make sure kabla uondoke hapa, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, naupenda sana. Make sure umesubscribe, eh? Subscribe, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Bye bye and God bless you. I love you all. Ni katika pita pita za kwangu, ni hapa VMM,